Yes, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Habari 254 na channel mwenza ambayo inajulikana kama Bonga Boli TV pale YouTube, ndiyo angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Kwa hiyo siku ya leo nataka tulizamie swala la mwanamuziki kutoka nchini Kongo ambaye anajulikana kama Koffi Olomide kutinga humu nchini. Ikikumbukwa ya kuwa zile enzi za Uhuru Kenyatta, Koffi Olomide alifurushwa na kurudishwa kule nchini kwao baada ya kumshambulia mwanabendi wake, na ni kisa ambacho kiliwatamausha wengi zaidi. Alishikwa kutoka kwa studios za Citizen TV na kusafirishwa hadi makwao. Kwa hiyo Koffi Olomide tena amerudi nchini Kenya, na wengi wanatarajia awe na bonge la show, na ni show bab kubwa ambapo watu wengi ama mafans ama mashabiki wa Koffi Olomide wana matarajio mengi kutokana na mwanamuziki huyo na zile nyimbo ambazo ametoa. Nataka kuangazia jinsi jamaa huyu alivyopokelewa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport. Kunradhi. Koffi Olomide alipokelewa na watu wengi wakiwemo wanamuziki, wana mitindo na vile vile mashabiki wake. Lakini kuna jamaa fulani hapa ambaye ni mwigizaji humu nchini ambaye alimpokelea Koffi kwa njia tofauti sana, yaani njia ambayo ilionekana ni kama anajaribu kumkejeli mwanamuziki huyu. Mwigizaji huyu anajulikana kama Terence Creative. Sasa Terence Creative ikikumbukwa ya kuwa amepata umaarufu mkubwa zaidi kutokana na kuiga nyendo za Wakongo, yani ile hali ya Wakongo kuchubua ngozi, mavazi na jinsi wanavyoongea na vile vile swaga ama zile nyendo zao. Kwa hiyo alifika pale JKIA kwenda kumpokea Koffi Olomide na alivalia jinsi Wakongomani wanavalia, na vile vile ukiangalia vizuri alikuwa amepaka rangi usoni kuashiria jinsi Wakongo huwa wanachubua ngozi, baadhi yao wasanii tuseme hivyo. Na ni kama msanii huyu kutoka Kongo akufurahia jinsi Terence Creative alivyovalia, kwa maana ukiangalia kwa undani unapata kama alimpokelea kwa njia baridi, yani kwa lugha ya Kiingereza wanaita cold treatment. Yani kuna watu wengi walikuwa wanatarajia ya kuwa Koffi Olomide ampokee kwa furaha, mbwembwe na tafrija, vitu kama hivyo, lakini Koffi Olomide ni kama alimsalimia tu, alafu baadaye jamaa akajipa shughuli. Wanaita cold treatment. Kuna wengi ambao wanasema kuwa msanii Koffi Olomide angefanya hivyo, kumpatia cold treatment mwigizaji humu nchini ambaye anajulikana kama Terence Creative. Lakini kuna wengine pia wanasema kuwa Koffi Olomide ni kama hakufurahishwa na tabia ama nyendo za mwigizaji ambaye anajulikana kama Terence Creative, mwigizaji kutoka humu nchini na ni mwigizaji maarufu sana humu nchini. Na kuna wengine pia wanasema kuwa ukiangalia kitu tunaita body language, yani lugha ya mwili ama ishara ama lugha ya ishara tuseme hivyo, wataalamu wa lugha ya kimwili wanasema kuwa ni kama Koffi Olomide hakufurahia jinsi Terence alivyovalia na alivyokuwa akitembea. Alikuwa na kijiti fulani hapo, alikuwa na mkongojo ambapo alikuwa anatembea na swaga ya Kikongo, akaenda akampokea Koffi Olomide kadamnasi ya wananchi. Yani kuna wengi ambao walifika sehemu zile, lakini Koffi Olomide alipeleka tu mkono akamsalimia Terence, alafu baadaye akajipa shughuli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunazifuatilia kwa karibu. Unajua kama ni kitu tunaita entertainment ama burudani, ni lazima hivyo vitu tudogo tudogo tunazifuatilia, ndio angalau nyinyi kama wanahabari 254 tupate kuwahabarisha, ndio angalau tusiwaangushe bana. Bana, usisahau kusubscribe kwa chaneli hii ya Habari 254 na channel mwenza ambayo inajulikana kama Bonga Boli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Hii ni Sauti ya Mjomba, niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita Sauti ya Mjomba. Marhaba Habib, shukran jidan, tunawapenda zaidi.